Kwa siku ya tatu ya jopo kazi linalowachunguza makamishna wanne wa IEBC kuendelea na uchunguzi wao, mashahidi watatu walifika mbele ya jopo hilo wakiongozwa na meneja wa hoteli ya Serena Anthony Mwaura, meneja wa hoteli ya Yaya Simon Miller na afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan.
Where is that?
This is at the basement entrance.
Kulingana na meneja wa hoteli ya Yaya Simon Miller, makamishna wanne wa IEBC waliwasili kwenye hoteli hiyo Agosti 15 mwendo wa jioni na wakaondoka tarehe 19 alasiri. Aidha, imebainika kuwa waliokuwa makatibu wakuu wa vyama vya Jubilee na KANU, Raphel Tuju na Nick Salat, waliwatembelea makamishna wale wanne wa IEBC kwenye vyumba vya nambari 21, 23 na 27.
The issue has been asked. When was it check-in and when did they check out?
Checked in on the 15th at night, checked out afternoon of the 19th.
And who were these who checked in on that day and checked out on that day?
The four commissioners.
And out of the four, was Commissioner Irene Masit one of them?
Yes, she was, from the information we have.
Did she spend those days within your facility?
Yes.
Wakati huo huo, imebainika kuwa mmoja wa mhusika wa karibu wa kinara wa Azimio la Umoja Edwin Ogwe ndiye alihusika kwenye malipo ya hoteli za Yaya na Serena kwa niaba ya makamishna wale wanne. Suala lingine likiibuka kuwa makamishna wale wanne hawakukubali kutambulisha majina kwa maafisa wa usalama wa hoteli ya Yaya, japo kanda hii ya CCTV inathibitisha kuwasili kwa kamishna Irene Masit.
Gentleman is the one Edwin Ogwe.
I'm not sure about that, but going by the details that appeared on the confirmation of the M-Pesa payment, that has to be him.
Kando na hayo, afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan alibaini kuwa kamishna Irene Masit alishiriki kwenye uhakiki wa matokeo, ila tofauti iliibuka wakati matokeo ya mwisho yaliwasili, hasa kuhusu utofauti wa kura kati ya wagombea wakuu.
So as soon as I was through, I generated the results that the chairman should basically use to declare the results, and then I brought the same to the boardroom, where I found all the commissioners basically seated there. And I explained to the chairman what the results were all about. And all the commissioners were seated there. At that point is where now issues basically erupted. And the issue basically was around, no, there is this, the difference is too small.
Jopo hilo linatazamiwa kuendelea na kazi yao mwaka ujao tarehe 23, hata baada ya makamishna wa IEBC Wafula Chebukati, Profesa Abdi Guliye na Boya Molu watakuwa wameondoka ofisini. Zablon Macharia, Undugu TV.